Kabla ya jopo la majaji watatu mahakama kuu walizima ndoto ya Kethi Kilonzo kuwania useneta wa Makueni. Mahakama Kuu iliidhinisha uamuzi wa kamati ya kutatua mizozo ya IEBC uliofutilia mbali uteuzi wake kupitia chama cha Wiper kwa misingi kuwa hakuwa katika sajili ya wapiga kura. Kama anavyoripoti Mashirima Kapombe, huenda lakini pigo hili kwa Kethi Kilonzo likawa kidogo jepesi kufuatia kuidhinishwa kwa kakake kutimiza ndoto ya kumrithi babake.
Majaji wa Mahakama Kuu Mumbi Ngugi, Richard Mwongo na Weldon Korir katika uamuzi wao mapema leo walizima ndoto ya Kethi Kilonzo kumrithi babake katika kinyang'anyiro cha useneta wa Makueni.
Ms. Kilonzo has urged us to find, in effect, that the exercise by the Committee of the powers donated to it by the Constitution violates her rights under Articles 47 and 50. In so doing, she is effectively posing a challenge to the validity of Article 88(4)(e).
Ukosefu wa jina la Kethi katika sajili ya wapiga kura pamoja na kutojitetea kwake kikamilifu kuhusu alikojisajili ndio ulisababisha uamuzi wa leo. Hata hivyo, IEBC ililaumiwa kwa kutohakikisha usajili wa Kethi kama mpiga kura.
The IEBC mishandled its constitutional mandate with regard to Ms. Kilonzo's registration status. It could have exercised greater diligence, given all the powers and information in its possession, to establish early enough her registration status.
Na japo Kethi ndio ameonekana kushindwa katika kesi hii, chama kilichomteua kimepewa nafasi ya kujifuta tope usoni, ama ukipenda Wiper imepita katikati.
Therefore, give the party the benefit of doubt and make the finding that the party may not have had notice of Ms. Kilonzo's registration status.
Na katika kaunti ya Makueni, baadhi ya wakazi walieleza hisia zao kuhusiana na uamuzi huo.
Maana hii Makueni ni yetu, na hii ndio mwaka tutapiga kura, hatujawahi piga ingine. Kwa hivyo walete mtu mwingine ambao ni wa Makueni, tumpigie kura.
Mi nahofia kama the same IEBC imesema Wiper ipeana another candidate up to saa 2 asubuhi, hatuna imani nayo.
Sasa uchaguzi mdogo wa Makueni utafanyika wiki ijayo kama ilivyopangwa. Uamuzi wa Mahakama Kuu hii leo umezima ndoto ya kisiasa ya Kethi Kilonzo aliyetaka kumrithi babake katika wadhifa wa useneta wa Makueni. Hata hivyo, chama cha Wiper kimepata afueni baada ya kupewa muda wa hadi kesho kumteua mgombeaji mwingine atakayepeperusha bendera ya Wiper kinyang'anyironi. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.